Hello guys, today we're gonna talk with dancers. Leo tuko zetu upande wa dancers yao wanafanya vizuri, na leo tukiwa na award ambazo zipo soon na kigongo ambacho labda kina tishio katika camp kwa sasa, ambao anawania tuzo ya dancers in our camps ni this one ambayo tuko nayo right now, yuko mbele yako ambao unamuona jamaa mwenyewe yuko fresh, amevaa suti fulani ambayo imekaa kinyama. Kaila, vipi, utampiga chini au vipi?
Ya, sijui la sio ombi ni lazima.
Lazima umpige chini.
Ya.
Hey, bwana, hujaona mpinzani mwingine tofauti na Baba Kaila?
Ya, sijaona, tuseme tu mdogo mdogo changamoto zinakuja kwa Afro dancer, yani grass dancer yani. Ndo kuna kaugumu, ila nao sijaona kama kuna ugumu kivile kwa sababu ndo kwanza mimi ndo namba moja.
Hivi wewe linki gani ulituma labda pale?
Mimi nimetuma linki, lakini linki ninayotuma lakini sio ambayo imewekwa, ila nasubiri kipengele cha madansa bora niangalie itakayowekwa kama ni ile ambayo nilitumaga au vipi.
Kwa hiyo utachange ile ambayo ulituma au itakuwaje?
Ndo sijui sasa, unajua tu mipango ya wale wasimamizi wetu. Yeah.
Lakini pia Baba Kaila ana mafanzi wengi sana ambao wako upande wake, wanasimama kabisa kwa upande wake, na ni kama siku hizi tu ndo watu wameanza kuona, lakini pia una mashabiki wengi sana ambao wako upande wako. Vipi, unaona kabisa utaweza kumpiga chini kabisa?
Kama jinsi nilivyoongea, yani sio hombi, ni lazima nimpige chini kwa sababu kwa sasa hivi mimi nishajitengenezea brand kubwa tena ya jina kubwa ambalo niko nalo. Kwa hiyo so hombi kufanya vitu kama na hivyo, yani lazima.
Hebu niambie ni ngoma ipi ambayo umeipiga kabisa afu ukaona kwamba umepiga kali sana hivi?
Da, sio hata moja, ni ngoma nyingi nimezitendea haki kabisa.
Kama ipi?
Ya, kuna Bilombea Grand Music, DK ya True Music, ya Bana Kongo Emoda, tena kuna Watani wa Jadi Genius Music. Unaona zote ngoma nazifanya vizuri kabisa.
Hivi itakuwaje, labda watafanya judgment gani? Kwa sababu ukiangalia hiyo 10K ya True Music wewe ulikuwemo, Baba Kaila alikuwemo. Sawa? Hiyo Bilombe si Baba Kaila pia alikuwemo.
Yeah, alikuwepo.
Yaani ngoma zote ni kama mpo. Sasa sijui watajaji vipi yani. Sielewi hapo mimi judgment itakuwaje.
Ya, unajua watachukua ile freestyle, unajua kila sehemu, unajua kuna sehemu mimi nimepiga freestyle ambayo imeonekana watu wamekubali, lazima wakate ile sehemu yangu waibandike kwa utambulisho, ndo My Dancer Alaska anafanya kazi fulani. Ya, vitu kama na hivyo.
Ila wasingewaambia kwamba kila mmoja labda aende afanye kitu chake kwanza mwenyewe, alafu kitupwe kiende kule labda muweze kugombania hivyo, kwa sababu unajua labda ni ngumu sana kumjaji mtu ambaye amepiga ngoma afu wote wawili wamepiga kwenye ile ngoma. Inakuwa ni ngumu sana labda kuweza kutambua kitu kama hicho. Unaonaje wewe kwa upande wako?
Kwanza ingekuwa vizuri kwa sababu hata wangesema vitu kama na hivyo, mimi ningeingia tu kwenye channel yangu na downloading yani vitu vyangu na watumia, kwa sababu mimi kwanza najibrand kivyangu, afu of course na vitu ambavyo navifanya kibinafsi mimi na kundi yangu.
Na YouTube channel inaitwaje?
Yeah, na ukiingia tu YouTube naandika My Dancer Alaska tu inapatikana pale.
Alaska.
Yeah.
The one, you have a good name. So watu wengi wanataka kufuatilia mambo ya Alaska, watu wengi wanafahamu sasa hivi Alaska ambaye tuko naye right now hapa mbele ndo kama huyu unavyomuona, na anawania kipengele cha dancer bora in that camp, but just be chukua kura yako is no vote. Mpe bwana, kwa sababu anafanya vizuri. Lakini pia Baba Kaila naye kwa upande wake ana watu nyomi na yeye ambao nao, kwa hiyo anapambana na nafasi ambayo nafasi kubwa sana. Bwana Alaska, vipi unaambia nini mafanzi wote kwa sasa hivi?
Ya, mafunzo yote kwa muda huu nawaambia tu wasikose kunipashia kura kwa kunitangazia ushindi bora. Waingie tu kule kwenye ile vipengele vya madansa bora, waandike tu pale Alaska Dancer kwa kuendeleza sanaa ya camp na kunipandisha na mimi cheo kidogo yani.
Okay.
Ya, nawaomba sana.
Unamwambia nini Kaila sasa hivi?
Namwambia tu asijali, huu mwaka ni wa kwangu. Yeah.
Mwaka ni wa kwako.
Yeah.
Sio wa kwake.
So kwake, wakati umeshapita, huu ni wa kwangu sasa. Yeah.
Kwa hiyo unachukua mwaka huu, mwaka huu ni wa kwako kabisa.
Da, ni so hombi ni lazima yani.
Okay.
Yeah.
Eh bwana, alikuwa ni Alaska this guy, so anakwambia kwamba ni lazima ushindi. Yeye hataki mambo ya kona kona nini, akwambia kwamba labda Kaila atachukua hapa, yeye anakwambia ushindi ni wa kwake. Eh bwana, labda tukiwa tunakuacha tu kwenye mic, ungewaambia nini labda waandaaji wa award na mambo yote labda ambayo yanaendana na hizi process za award, unaweza kuambia nini?
Ya, ambacho nitawaambia tu waandaji wa award wasiwe na ule tuseme ule kusema eti labda ambaye alipata kipindi kile ndio huyu huyu, hapana. Watarajia kupata mshindi bora kwa kipindi cha madansa au kwa kipengele cha madansa ambaye ni tu Alaska Dancer, wampokee kwa mikono miwili kwa sababu naamini ni ya kwangu tu.
Eh bwana Alaska, aise pamoja sana, natumai kwamba Mungu akibless utaichukua ile, au vipi?
Ya, hiyo ni kweli kabisa.